Karibu katika Sabini TV. Leo nikiwa nakuletea na kutanabaishia tu shindano la Miss Tanzania 2020 na walimbwende wake ambao wakiwa wanagombania, lakini leo nikiwa naanza kuelezea wasifu wa Miss Tanzania ambaye anagombania katika context hiyo, ambaye tunaye Elizabeth Ndomba. Elizabeth Ndomba ameweza kuhitimu elimu yake ya stashahada ya kwanza katika chuo cha ustawi wa jamii katika masomo ya ustawi wa jamii. Hivyo basi Elizabeth Ndomba ni afisa ustawi ambaye amehitimu elimu yake hiyo ya degree katika mwaka jana 2019 mwezi wa 11. Hivyo nitaka tu nikutanabaishe kuwa Elizabeth Ndomba ni mwanamke ambaye jasiri, pia ameweza kuwa akijitoa katika jamii kuweza kuleta maendeleo. Pia amekuwa akijishughulisha katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo ya makundi maalum, yani kama watoto, wamama wajawazito na vijana ambao wamekuwa wameathirika na madawa ya kulevya. Pia ameweza kushiriki katika makongamano tofauti tofauti ya kijamii ambayo yanaweza kusaidia jamii kuweza kuonyesha kwamba kuna positive changes. Hivyo nilikuwa na kuomba kupitia sauti hii ya Sabini TV uweze kuonyesha na kuweza kutoa sapoti yako ya dhati kabisa ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuona chuo cha ustawi wa jamii kinaweka rekodi mpya kabisa ya kuwa na afisa ustawi wa kwanza ambaye anaenda kushinda katika shindano la walimbwende. Hivyo Elizabeth Ndomba, tupo nyuma yako, yani tuna support, nami nipo hapa ili kuonyesha sauti yangu inafika mbali, inaonyesha kwamba watu wengi wanaenda kuturn na kuunderstand kwamba you are going to be the winner, you are going to be the one ambao una deserve kuwa katika nafasi hiyo ambao unaenda kuwa. Pia naomba tu nikujulishe, ni mdada ambaye mkarimu, mdada ambaye anapenda jamii, ni mdada ambaye anapenda watu. Hivyo ukipata bahati kukutana na Elizabeth Ndomba, kamwe hautakuja kujuta katika maisha yako. Mpaka wakati mwingine, naomba uende kupiga kura yako na kuacha comment yako katika picha ya Elizabeth Ndomba katika ukurasa wa Instagram wa Tanzania Miss Organization ambao.